Sijawahi kukupenda. Sijawahi kukutamani na sitokupenda. Mimi nilikuwa nafanya kama utani tu. Kwa kama wewe umechukulia serious ni shauri yako.
Hela sina. Kazi sina. Bado tena mapenzi anitese. Shida tu zimeumbiwa mimi tu duniani hapa eti jamani, mbona wengine wanaishi kwa raha na amani jamani?
Ila tambua Queen, mimi nina wivu sana. Tena sana. Japokuwa Sotojo namfanyia vitu vya ajabu ajabu, lakini nina wivu naye.
Najua lazima uwe na wivu naye kwa sababu ni wanawake wengi sana wanaotamani kuwa na mahusiano na Sotojo. Kwa sababu kwanza Sotojo ni mwanaume ambaye ni msikivu, mtaratibu, mwelevu na pia ni mnyenyekevu. Yaani mwanaume kwamba ni mwanaume ambaye ametulia na sifa kabisa za kuitwa mume na kuwekwa ndani. Kwa hiyo ni wanawake wengi ambao wanaweza kutamani kuwa na mahusiano naye. Ila ninachokushauri, tafuta sehemu ambayo unaweza kuhisi kwako ni sahihi kati ya watu wawili, Black au Sotojo. Tafuta mtu ambaye, angalia mtu ambaye wewe kwako anaweza kukufaa, ambaye unajua nikikaa hapa nimetulia. Moyo wako utulie kwa mtu mmoja. Sio unahangaika unahangaika unahangaika, hiyo haifai.
Yaani kiukweli nasema kutoka ndani ya moyo wangu, Sotojo nampenda sana, tena sana. Lakini kadri siku zinazozidi kwenda, upendo wangu unahamia kwa Black.
Yaani kwa hapo mpenzi sijakushauri. Kama moyo wako unakutuma kubaki kwa Sotojo, bora ubaki kwa Sotojo. Maana kwa Black ndugu yangu utaenda kulia na kusaga meno. Ni mwanaume ambaye hasikii wala haambiliki. Yeye macho yake yamekaa hapa kwenye komo lake. Kila sketi atakayoiona inapita yeye ataitamani. Kwa hiyo yani kwa yule mwanaume utakuja utajuta tena, utajuta kijuto ambacho hujawahi kujuta kwenye maisha yako. Ila kama unampenda Sotojo basi mimi nakushauri baki na Sotojo, sio Black.
Yaani Queen, sidhani kama ushauri wako utaweza kuniingia kichwani mwangu. Yaani kiukweli mimi Black nampenda sana. Yaani Sotojo sidhani kama ni mwanaume ambaye sahihi kwangu. Maanake mimi ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo, nahitaji pesa. Kwa hiyo nahitaji yule mwanaume ambaye anajua kunipa kila kitu. Kwa hiyo Sotojo hapana.
Sasa wewe mimi nikuelewe vipi? Maana Sotojo unamuonea wivu, Black unamtaka. Yaani mimi sijakuelewa hapo umesikia upande gani. Ila ushauri wangu ni kwamba kama umeamua kumchagua Black, usije ukaja ukajutia kwenye maisha yako. Kwa sababu unayemdharau leo, kesho anaweza akaja kuwa msaada kwenye maisha yako. Huyo huyo Sotojo sasa hivi unayemuona yeye kwako hafai, pengine ndo anaweza kuja kuwa ni mume bora kwenye maisha yako na akakujali wewe na kizazi chako. Huyo Black unayemwona yeye ni wa maana, ukamwona wewe ndo anakufaa unampenda, ndo atakuja kukuuliza wewe ukalia ukasaga na barabara.
Yaani huwezi kunishauri chochote kile. Kwa hilo huwezi kunishauri kwa chochote kile. Nikwambie tu hapo. Kwa sababu huu ndo moyo wangu. Kwa hiyo huwezi kunishauri eti niwe na Black, sio niwe na Sotojo, mi hayanihusu. Atakaye akinipenda Black mimi naenda kwa Black, akinipenda kwa Sotojo sawa. Mimi nahitaji hela. Ushanielewa? Kwa hiyo tuachane na tuongee vitu vingine.
Pale umechukua dawa ngapi?
Nimechukua dawa mbili pale.
Na asubuhi moja tatu. Baadaye inabidi niletee jelo. Dawa tatu jelo. Yote nikuta pale pale maskani kwenye mti.
Na fresh, maana sasa hivi hapa inabidi nikaposti kwanza, nitafute pesa.
Sema Sotojo, Sotojo mimi leo sikuelewi.
Nikizipata mwanangu niingie hapa.
Yaani mwanangu toka umetokea mtaani, maskani, kimya, uongei, ucheki, utabasamu. Mwanangu, mimi sijakuzoea hivyo.
Unajua nini wanangu? Niombeni kitu kimoja ambacho kinanitatiza sana katika akili yangu, yani kinanichanganya katika maisha yangu. Unajua mimi ni baharia. Alafu tukitoa baharia mimi ni msela. Yaani nisema ni msela udi ni msela ambaye nilotishia tu maisha huko mpaka unajua mimi nikienda jela hata sasa hivi yani nikiingia tu pale naponya pale. Unajua kwa ajili gani?
Mimi na roho mbaya. Sasa wanangu, mimi kuna kitu kinanichanganya sana katika akili yangu. Yaani sina raha, sina furaha, na nateseka. Sijala leo na siku ya 4.
Sasa hapo kuna kitu ndio ulipoka sahau. Sema mwanangu kitu hivi hivi. Lakini tunakaa tunazungushana, si hatujakuzoea hivyo mwanangu Sotojo bana.
Hichi kitu sio kama naogopa kuongea. Naweza nikakiongea ila nawaza naona Masela da nikiwaambia Masela kitu gani kinachonitatiza. Unajua Masela tufagiliagi vile vitu. Sasa naona mtanicheka nyinyi, mtaniona mimi bwegi na ateseo kisa vitu vya kijinga vijinga hivi. Ah, sijui niwaambie.
Tatizo unaongea sana, mtoto wa Arusha. Mwembamba.
Mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Mnamjua ile manzi yangu ile Mary.
Meli.
Yule Mary mshenzi sana, yule mtoto ananifanya mimi sina raha, nateseka na maisha kabisa. Amenitoa huko nyumbani. Amenileta huku mjini akaniambia atanisimamia kwa kila kitu, atanipangia chumba. Kweli chumba amenipangia. Lakini sasa hivi mapenzi hakuna kabisa, afu nimemwambia kuna bwege mmoja huku ndo anamchanganya akili.
Black.
Braki, ulijuaje? Sungura wewe. Sungura ya Mungu, sungura unapenda kucheza na hisia za mtu feeling. Sio kizo. Kizo ameshakuwa nilipamchora.
Ndio maana nikakwambia tatizo unaongea sana Black.
Ulishawahi kumuona naye? Au niambie tu.
Kwani nyinyi, oya, hebu subirini bwana. Kwani hapa mnaongelea kitu gani? Oh, mapenzi au mnaongelea nini? Mbona sielewi, mnazunguka sana.
Huyu ndio maana nakwambia usimpe vitu. Huyu huyu mwachege huyu akili zake kidogo naye mwenyewe unamjua mwenyewe.
Amedata. Black sio mara moja, sio mara mbili. Anakula naye, analala naye, anaoga naye, anacheza naye.
Wewe.
Black anakula mule.
Kwa Braki anakula na kukura mimi jamani, Braki mbona ana huruma ule mwili wake na mimi ataka dogo dogo afikari katoto kenye kadogo akaonea hata huruma huyu Braki. Kwa nini natafuta kumwambia Braki?
Sasa unataka kulia mwanangu kwa ajili ya mapenzi? Mapenzi ya kuliza. Hivi kwanza Black sana kile kidemu chake.
Afikiri kitu chake miaka ya Mungu Yesu watu God Yesu na Maria sioni mbele. Kile kitu chake kinamtaka leo kesho. Unaona? Kinamtaka mimi nakikataa na mheshimu Braki. Tena nifuata wewe mimi nakupenda wewe, sijui wewe ni mzuri, erere. Kananisifia lakini nakaheshimu. Lakini Braki aje akaonea huruma kadem kangu maskini Braki yule.
Sasa wewe kademu ka Black unakakataa. Black kademu kako analala nacho. Anakula nacho. Wewe endelea kukataa kademu ka Black. Black endelea kukataa kademu kako.
Alafu mimi sasa hivi ujue sungura ngoja ngombe kitu.
Ufe na ujinga.
Unajua nini Kizo? Na sungura. Wewe Kizo.
Oh, mnanichanganya. Mnaletea mada za mapenzi sasa hizi hivi, mnajua ninapowaza mimi nawaza wapi?
Sikia ngombe.
Ninachowaza nawaza nini?
Wewe sio mshauri. Unajua nini sungura? Ngoja ngombe kitu kimoja. Mimi yule mwanamke wangu kuniambia masuala ya Braki sasa hivi ndo anajumlisha matukio, naona kabisa Braki anatembea na mwanamke wangu. Unajua sasa hivi mwanamke wangu amekuwa nunda. Ari. Sasa mimi niko kinani kidogo analia, nikimpiga hata kofi analia. Siku hizi ari inaonekana kama kule kamtia usugu.
Black, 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 Black Mchaga, Black Mchaga.
Kwa sababu yule Braki yule angalau ule mwili wake, afu angalau mwili wake, afu jiulize vile vitu vitakuwaje kule. Kamkomaza yule mtoto.
Black nimecheza naye ameuzoa.
Da.
Oya, mimi nakushauri. Alafu ushauri wangu mimi, yani nakupa ushauri ule. Hapo nimeshauri kwa sababu juu toka mwanzo mada zenu mpaka sasa hivi mimi sijashauri. Sasa hivi sana shauri. Alafu mada za kiume. Nakushauri mwanangu, achana naye. Achana naye. Atakuchanganya utosi.
Sotojo, hapa mchongo ambao upo.
Baba. Ndio.
Black si amejiweka na wewe jiweke, acha ulofa, tumia akili, jiweke.
Kajiweka. Najiweke.
Jiweke kwa ile manzi.
Kwa demu wake. Haki ya Mungu isungule, una ushauri mzuri najiweka. Wewe una ushauri mzuri ila yule wewe yule ananishauri niache baba.
Wewe piga mzigo, tembea naye.
Hapa wewe siachi mtu. Hapa siachi mtu.
Kwani umekula?
Sasa
Umekula? Oa, atakushauri. Nang'ata.
Unang'ata.
sikiliza babu.
Wewe kwenda una ushauri.
Huyu anayekwambia
Wewe kwenda wewe. Yaani kweli Meli ananifanyia mimi hivi. Nimetoka Moshi kwa ajili yake. Ameleta huko, afu afika huko ananitelekeza mimi kiasi. Yaani kiasi sana ananitelekeza afu ananikataa mbele ya mwanaume, yaani kwamba mimi anipende anampenda yeye. Mimi naona bora ni. Ila nako kufa kwa ajili ya mapenzi nako ni ujinga. Ah, mimi sifi kwa ajili ya mapenzi. Msije mkasema najua kwa ajili ya mapenzi. Najua kwa sababu nimechoka tu kuishi. Nimeamua tu nijiue. Nikapumzike. Kwa sababu wanasema ukifika mbinguni kuna ufalme wa Bwana.
Sasa ule ufalme wa Bwana mimi nikifika ndo naolalamikia. Kwa watajua wenyewe wafanyeje? Mbona kiniuliza unatakaje? Naambia mleteni na yeye Meli aje huku. Tukiwa kule si Black hayupo, tunakuwa mimi na yeye mwenye atakuja tu katika maisha yangu. Sasa hapa kwenye kufa hapa nachagua. Hapa nimekuja na kisu na vidonge. Nikijipiga kisu hapa nitachelewa kuoza. Bora ninywe vidonge. Meli yake Mungu, Meli mimi nakupa ile yako Meli. Ila ule Queen inaweza liniambia ananipenda ule, sijui nibaki na Queen tu. Ah, utendo wale wale bwana. Utendo wale wale. Yaani wanawake utendo wale wale, babao mmoja. Ulimuoni vipo. Mimi naona bora nife. Vidonge vingine vina shobo vimejifungua mapema muhimu, sijui vilijua nataka nivinywe. Basi ngoja tukavipi niishi na hivi. Siongezi hivi vinatosha. Da. Kiukweli namwacha Meli. Namwacha Queen. Huko ninapokwenda naamini nitawakuta tu. Na hata kama sijawakuta poa, wao watakuja tu watanikuta mimi nimetangulia mbele za haki yake ya Mungu mimi. Kwa nini niteseke? Hela sina. Kazi sina. Bado tena mapenzi anitese. Shida tu zimeumbiwa mimi tu duniani hapa eti jamani, mbona wengine wanaishi kwa raha na amani jamani? Ah, we. Ah. Sasa ndoto gani hizi zinakuja kuja olela olela? Ndoto inakuja ni hizi ndoto nzuri eti inakuja ndoto ya kufa kufa tu. Mimi nafaje kwa mfano? Yaani mimi nife eti niache dunia kwa ajili ya Mary. Mimi nitakuwa na akili wewe. Hata jamii yenyewe itanionaje au malaika wenyewe adhabu huko mbinguni watanipokeaje? Eti unakufa kwa ajili ya Mary. Yaani Mary aniue mimi, Mary nikatishie mwendo. Yaani unataka nife? Alafu baadaye uanze kuposti picha zangu eti oh, jasiri umeumaliza mwendo. Au we. Yaani mimi nimalize mwendo wangu eti kisa Mary. Yaani Mary anikatishe mimi maisha. Anikatishie life hivi hivi tu kiraini raini tu ize ize yani au we, so kweli. Ah, bora tu niende kwa Queen. Yule Queen mimi atanihudumia vizuri. Alafu yule Queen ana hela. Queen ana hela. Kwanza anajipenda. Kwani nikae nahangaika na kale kameli, eti kameri. Yaani kameri kanakaa kanakuja huku kanatoka huku eti kanakuja hapa kanajishiboshula. Abula tu niwe wa Queen. Haki ya Mungu mimi naenda kwa Queen. Ngoja nikabadilishe nguo naenda kwa Queen. Haki ya Mungu mimi nampata Queen. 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 Ah. Sasa mbona kama hamna mtu humu ndani ya Ayo. Ah. Yaani nimetembea huko jua kali lote hili natembea nakuja najua namwahi Queen. Nikasema nikifika pale kwa Queen maskini Mungu nikimpa maneno mazuri lazima atanikaribisha ndani nikanywa hata maji. Hayupo. Sasa hapa nimgoje sijui niondoke. Aila unaweza ukamsubiri mtu hapa nyumbani kwa watu hapa. Ukaitwa hata mwizi. Maana mimi hata ananijua huko. Tarudi baadaye. Nitarudi baadaye kama uko ndani umelala huko nini mimi nitaenda hivi nitarudi baadaye. Kanichezea kwenye hisia. Aise Kama una furaha rafiki yangu, unajua mimi nimetoka huko nyumbani kwako, nimekusubiri sana wewe, nimekaa nimepiga huku na huku, nasema kwani anatokea hapa utokei. Maskini ya Mungu, nimeamua kukata tamani ondoke na mimi nikalale nyumbani. Nakutana naye njiani, bado unanipita kama unioni, yani unanipita tu ile sha. Alafu mwisho wa siku nakusimamisha, bado tena umeniona, bado hata uoneshe tabasamu la kufurahi, umeniona Sotojo in the here in the building, lakini bado umenuna wewe Queen. Alafu sitokijua mimi kitu kimoja. Nimekuja na jibu lako. Haki ya Mungu, nimekaa nimefikiria nikasema jamani, mimi Queen ananipenda kwa dhati. Kwa nini niteseke na maisha haya, niteseke na watu wasionipenda, nimwache mtu anayenipenda ananijali? Queen, mimi nimekubali. Kwanza leo mimi nimekubali, mimi na wewe ni wapenzi.
Sikiza nikwambie kitu Sotojo.
Ndio. Niambie mama la mama, ni relax, relax, umepata bwana mpya, bwana anayejua kushine hapa mjini, mwenye nyota zake, mwenye magari yake, gari sina.
Wewe, hebu acha kujilimbwasa bwana.
Sawa.
Sijawahi kukupenda.
Hey.
Sijawahi kukutamani na sitokupenda. Mimi nilikuwa nafanya kama utani tu.
Bwana.
Kwa kama wewe umechukulia serious ni shauri yako.